66. Happy birthday one more time kwa washikaji zangu wote ambao mmezaliwa siku kama ya leo. Mashavu mengi sana kwenu washikaji zangu wote ambao mnaisikiza East Africa Radio sasa hivi. Tuambia kwamba baadaye pia itakuwa na Abdu Kiba kutoka Kings Music. Yeye atatuambia yeye bado yupo au imebaki kama ndugu. Wamebaki kama udugu. Watatuambia yote leo hapa kupitia Planet Bongo au vipi washikaji zangu?
Yes.
Bado tuko na Azam TV Februari binti Omari ndo huyu hapa, mtake nini sasa?
Si ndio sasa?
Watu gani?
Na sasa hivi tunakaribishana kwenye Azam TV Max app mpya kabisa ambayo burudani yako kwa sasa hivi inakuwa kwa kiwango cha juu, ambapo unaweza kutengeneza profile tofauti tofauti kwa kila mtumiaji, kwa kila mmoja na chaguo lake, vipendwa vyake na historia yake ya kutazama. Kifupi ni kwamba unaweza kutazama Azam TV Max kupitia TV, simu ama tovuti, ukae mtelemko na unaendelea pale pale ulipoishia. Na furaha nzuri kabisa na kubwa ambayo mimi nimeipata ni vile ambavyo unaweza kusikiliza redio moja kwa moja ndani ya app, lakini pia habari, muziki na michezo kama kawa, vyote ndani ya Azam TV Max app. Alafu kingine, muonekano wake ni wa kisasa sana, alafu ni rahisi kutumia, ina maktaba kubwa ya filamu, tamthilia na vipindi vya VOD. Yote hayo unapenda basi yapo hapa kupitia Azam TV Max app. So usikose. Pia msimu mpya wa NBC Premier League 2025-26 unaburudika kimichezo na michezo yote inakuwa mubashara ndani ya Azam TV Max app. Burudani kiganjani mwako popote ulipo. Unatumia Android, ingia zako pale Play Store, ipakue sasa hivi ama update ile ya zamani. Na kama wewe ni mtumiaji wa iOS basi fanya hivyo, ingia pale kwenye App Store, pakua app yako sasa hivi, enjoy maisha ya Azam TV Max, burudani popote.
Bana, Azam TV burudani kwa wote, Azam TV Max burudani popote, utachagua wewe. East Africa TV, East Africa Media together tunawakilisha, ndo si wenzako tunafanyanga hivyo. E bana, sasa off air ndo hii hapa.
Yes. Ofia ndo hii hapa, na nikasema tutapiga story nyingi sana kuhusiana na birthday ya Rich Msafi na vitu vingine vingi sana.
Birthday ya taifa.
Ehe. Pata ya taifa mwaka ulipo alipo tunaanzia hapo.
Wazabuni wako mbioni kwenye kikao. Na nimegundua uweze amini, alafu mimi nilikuwa najua jambo fulani la kawaida sana.
Au kuna ulikuwa unaona dogo?
Nimegundua kuna uhitaji wa party.
Oh, la.
Nimegundua kuna uhitaji wa party.
Leo namwambia tajiri yangu Zoo Collection kwamba leo ni birthday ya Rich, akasema tutafanyaje party Jumatatu?
Si ndio?
Mwambie asogeze mbele. Nikamwambia mipango ipo, party la taifa bado sijajua ikoje ikoje, nitamuuliza nikifika.
Nadhani inshallah, nadhani tunaweza tukafanya namna Jumamosi.
So wadhabuni wako njiani.
Jumamosi nadhani tunaweza tukafanya namna.
Alright. Mbona kama itakuwa la mbona kama litakuwa la kifamilia.
Ijumaa au nifanye Friday. Pale tukifanya Friday naweza nikalifanyia pale Friday Night Live kwa sababu FNL iko pale.
Hilo hujaalikwa uji hilo.
Naweza tukahamishia party lote la birthday likahamia pale kuenjoy ndugu jamaa na marafiki.
Tulifanye pale. All right.
Inaweza kaa kitu nayo.
Kicho kitu.
Labda ngoja nifuatilie kwa sababu naona umri kidogo unanitupa mkono kufanya fanya mapati mjue.
Fati.
Nazeeka sasa.
Alright, mimi nimekupa wishes zangu na nyingine nyingi tu ambazo nitatumiwa na watu nitakupatia, lakini Mbosso pia tumepiga naye story kwa sababu ni mshikaji wetu wa karibu, na akasema Mbosso kana akasema mimi nikiwa kama mshikaji wake Rich Msafi, pia mshikaji wa Planet Bongo, naomba nitoe wishes zangu kwa Rich Msafi, lakini pia kuna vitu vichache nataka nimshauri mtoto mdogo.
Mbosso huyu
So tuko na Mbosso hapa, msikilize akitoa wishes zake na ushauri kwa Rich Msafi, our birthday boy.
hajanisema kweli Mbosso?
Sikiliza.
Nyie nao. Ngoja tumsikie bwana Kirundi.
Cha kwanza mimi namwombea Mungu azidi kumpa nguvu, aendelee kupambana, ni mtu poa sana. Cha kwanza mimi namwombea Mungu azidi kumpa nguvu, aendelee kupambana, ni mtu poa sana. Sehemu kubwa wasanii tunamwona kama mshikaji ambaye ana support kazi zetu na michango yetu. Tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtakia heri ya maisha mema yenye mafanikio tele kwa harakati zake na safari yake ya maisha kwa ujumla. Cha kumshauri yeye endelee kufanya kwenye njia ambayo anaona kwake ni sahihi kama mtangazaji, aendelee kusupport wasanii wote, aendelee kutengeneza huo ukaribu na udugu mzuri, kwa sababu mwisho wa siku tunafanya kazi lakini tunahitaji watu kwenye maisha yetu. Kwani msingi mkubwa unakuwa watu. Kwa asiache kutengeneza connection kubwa ya idadi kubwa ya watu ambao kesho na kesho kutwa watakuwa sehemu ya mbele kabisa, aidha kwenye changamoto au kwenye jambo lolote, ni kufurahia au kuhitaji ushirikiano. Kwa watu ni msingi mkubwa.
That's King Khan, nijua akaniua.
Hamna haja kuwa.
Na watu hawachelewi.
Unahisi una mabaya tu na mazuri mengi mwanangu.
Kumbe
Watu wanatamani uendelee kuwepo, a lot of people's.
wanangu mnanikubali afu mniambiage mjue, yani mjue mimi najisikia vibaya. Wanangu mnanikubali wanangu.
No, stop crying, stop crying. Watu wanakukubali sana. Wishes zako nyingine tutazisoma kupitia YouTube channel yetu, endelea kuziandika hapo, tutakuwa marafiki kama kawa. Big shout out kwa King Kang, na ushauri wako of course ni mzuri sana, uchukue ufanyie kazi.
Hivi amenishauri amesemaje?
Mjue sana Mungu, lakini pia tengeneza watu.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku watu ni muhimu kuwepo kwa sababu ya kusaidizana hapa na pale. Sio tunaelewana hivyo, ishi na watu poa, which is very good kusema ukweli.
Kuelewa. Of course. Shout sana kwa Mbosso Khan by the way. Ni mwanangu sana unajua Mbosso.
Yes. Unamshukuru kwa wishes.
Mbosso kabla sijui nikupe story kidogo au tuendelee na shughuli.
Tuendelee, ni kama ni fupi nipe.
Unajua mimi wakati sijanunua sasa sijui nitoe mashavu. Unajua ya mambo mimi sipendagi nayo kuongea. Anyway, unajua Mbosso wakati na nilivyokuwa sijanunua gari, Mbosso ashakuniona na boda boda. At that time nilikuwa nafanya Bongo Flava Top 20.
Okay.
Aliona na boda boda natoka njia ya makumbusho hii. Tena kumbuka kipindi walikuwa wanafanya ile zile kwa kumbukumbu za watu wa tasnia ambao walikuwa ambao wamefariki. Ilikuwa leaders pale.
Okay. Mwaka jana.
Sasa mimi wakati natoka pale kwa sababu nilienda kuwakilisha pale, then inabidi nichomoke niwahi Bongo Flava Top 20, sijui unaelewa.
Urudi kwenye Bongo Flava tumte.
Hasa wakati niko njiani nimechukua kaboda pale mshale. Maana boda boda nimwambia bwana nikimbize sana kwa sababu niko nje ya muda sasa hivi inabidi nikahutubie taifa.
Ndio.
Hasa ile njia nakula ya mwenge hapa ITV hapa nikunje ninje zangu Mikocheni hapa ninje zangu Tinga namba moko kwa vijana. Mbosso kumbe yuko mataa pale.
Akakuona.
Kwa yule bodaboda wangu kwa ujanja ujanja wake akala kona tap. Kwa si inabidi awai kwa anakimbizana na magari.
Ko
Kwa zile chupli chupli chap tap kaibukia huku kapita mataa pale mwendo. Sasa kumbe ile chuma ilopitwa mwendo pale na ile boda ilikuwa chuma ya Mbosso.
Na Mbosso alikuwepo.
Kumbe Mbosso yupo kwenye gari.
All right.
Akaniona, akanipigia simu. Hasa hapo simu inaita mimi bodaboda iko mshale vipi? Kwa si okoti.
Huwezi kusikia eh.
Kwa niliposhuka pale nikaokota. Eh bwana vipi? Hapo sasa kanipigia kwenye namba ambayo mimi sina.
Private number yake.
Ana namba yake nyingine hiyo sasa ya familia.
Ndio. Ndio.
Sasa aliponipigia, oya, unaenda wapi huko?
Ah.
Unajua unapokea simu ya namba nyingine alafu mtu anakuuliza unaenda wapi huko, unaweza kujiuliza huyu nani ananidai nini ameniona mitaa hii.
Unakwambia huyu vipi huyu?
Nikapiga zile naenda wapi kivipi yani? Akaniambia Mbosso hapa.
Ah.
Nikamwambia bwana Kirungi vipi? Akaniambia bwana umenipita mshale hapa ndugu yangu. Fanya namna kama inawezekana kwa sababu sisi wasanii tuna love na wewe. Tukuchangie pesa ununue gari. Yaani kama inawezekana tukuchangie, sema tukuchangie ununue gari.
Ai.
Utakuja kupata ajali ujue. Suti yangu nayo mtanivumilia kidogo na vinakshi vingi vinaanguka anguka. Fundi wangu naye ilibidi anogeshe sana. Sijui unaelewa. Akaniambia bwana kama inawezekana tukuchangie ununue gari. Nikamwambia ndugu yangu nitaongea na wewe vizuri baadaye.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Mtu wa maana kabisa. Ehe.
Tinga nambari moko kwa vijana kidogo tuko vizuri.
Ndio.
Mishahara tunapata kwa wakati, tunawekeza kwenye kazi, tunafanya kazi kwa bidii, watu wanatuamini sana.
Amen. Si ndio?
Hapa na pale chupli chupli mnyamwezi nikaokota ya kuokota, alhamdulillah.
Sana. Ndinga hii hapa.
Tukapata kandinga. Kwa nilipopata kandinga nikampigia.
Ulirudisha, ulimwambia? Ehe.
Baba, chuma yangu umeiona? At that time pia ndo naye ametoka WCB. Tulikutana Shell somewhere maeneo fulani hivi kupata kupiga piga story. Akaniambia ndo hii. Oya sopo asili nilikwambia. Nikamwambia kwa ni mwana ambaye anapendezwa na mafanikio yangu.
Of course, yeah.
So it's good for the game for me kumsikia Mbosso anasema hizo kwa sababu ni mwana sana. Mimi sipendagi wanafiki. Mngeniletea sauti za watu hapa wanafiki ningembomoa hapa hapa, sina muda. Mimi si mnanijua.
Na nakujua. Yo, so that's Mbosso kwenye birthday wishes za Rich Msafi. It's good kusema kwa tunashukuru kwa kumwishi mchizi wetu kichizi.
Si ndio?
Back to business. On to the next one. Oya, ile party ambayo ilikuwa inaandaliwa, Rose Ndauka akakataliwa na mtoto wa Paula, I mean mtoto wa Kajala Paula. Ni party ya nini?
Ile bwana ilikuwa ni party ambayo ilikuwa inamhusu Paula by the way.
Ulikutana na ile clip eh? Ah, okay.
Na walikuwa wanatoka kwenye ni party ya nani? Ilikuwa inamhusu Kajala. Kwa hiyo kwenye kualika watu pale, Paula naye akawa anapendekeza bwana mimi fulani nataka aje, bwana tumwalike fulani.
Watu.
Manager wake akasema kwamba nataka nimwalike Rose Ndauka.
Meneja mama yake. Okay, akasema nataka mwalike Rose Ndauka pia.
Manager, Rose Ndauka vipi? Mama yake akasema bwana aje huyo.
Naye tumweke
Sasa kuna time hapa kama mambo yalikuwa. Kwanza ikiwapendeza mumsikie kwanza, musikie kwanza kikao cha kifamilia kilipokuwa kikipendekeza.
vile
Au msingependa kusikia kikao?
atusikie, tusikie.
Msikie kikao cha familia.
Nimemweka Rose Ndauka.
Why are you laughing?
Kwani?
Hana cha kujifunza huyo kwa mamangu, anakuja kufanya nini?
What do you mean?
She's not gonna be there.
What happened?
Kwa nini vitu vingine yani you don't upset then say Ama mimi ni mtu wa kuchukulia vitu serious yani. Sasa aje kufanya nini? Hana cha kujifunza pale, anakuja kujifunza nini? ABCD au?
Mimi Rose alisema hana cha kujifunza kwako.
Wewe Kwenye some of our interview.
Oh.
Lakini mimi unajua yani hivyo vitu mimi napotezeaga. Bodyguard niko hapa.
Umemsikia binti Paula eh?
Sema bodyguard ni mkali sana.
Mama Amara.
Tena kasema bodyguard shemeji yako, ai si shemeji yako mkali sana.
Mke wetu.
Kamkataa Rose Ndauka balaa. Anakuja kujifunza nini sasa? ABC au it seems like Rose Ndauka shai kusema kwamba Kajala sio mtu ambaye anajifunza kitu kutokea kwake. Sasa tukaona isiyo tabu, tumtafute Rose Ndauka, msanii wa hip hop, sawa sawa, atuambie nini kilipelekea yeye kusema hana cha kujifunza kwa Kajala.
Kwanza naomba niwaambie Watanzania wanaonisikiliza, Kajala ni kama dada kwangu, na mimi na Kajala hata tukikutana tunaongea, tunacheka kweli kweli. Lakini haimaanishi kwamba nikisema sio role model wangu, ni sio kwamba mtu ambaye namwangalia kwenye mapambano yangu. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana role model wake, ana mtu ambaye anajifunza vitu kwa ajili ya hustling zake. Kuna mwingine anatamani kuwa kama Wolper, Kuna mwingine anatamani kuwa kama Aunty Ezekiel, mwingine anatamani kuwa, yani kila mtu anatamani, ana role model wake. Kwa hiyo nikisema kwamba Kajala sio role model wangu, sio mtu ninayemwangalia kwa ajili ya kujifunza vitu, labda ni mtu ambaye namwangalia tu, nafurahia uwepo wake, Lakini kwenye hustling zangu, kwenye maisha, mimi nina namna ambavyo naishi maisha yangu. Inawezekana ni tofauti kabisa na yeye anavyoishi maisha yake. Kwa hiyo watu waache kuchukulia maneno kwenye uzito mkubwa na kutaka ionekane mtu fulani aliongea vibaya kuhusu mtu mwingine. Sio kitu kizuri. Ndio mimi ninachokiona au ninachoweza kusema. Kwa hiyo nikisema Kajala she's not my role model, and I really mean it. Sio kwamba nilikuwa natania, she's not my role model. Kuna namna ya lifestyle yangu mimi na lifestyle yake yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nilikuwa namaanisha, lakini sikuwa na maana mbaya yoyote ile.
Hakuwa na maana mbaya yoyote ile, kwa sababu sio role model wake na sio mbaya.
Wala na hajifunzi kitu kwake. Kwa sababu kuna wengine role model zao ni akina Uwoya.
Of course.
Hakuna shida. So alikuwa hajaongea kwa ubaya kwa vile ambavyo nimemsikia Rose Ndauka.
Si ndivyo?
Sasa still tuko na Rose Ndauka hapa akiwa kama dada, mama, lakini pia na yeye mwanatasnia, ana kitu gani hasa cha kumshauri mtoto wa Kajala Paula?
Kwa mtoto wake ambaye na mimi naona ni kama mtoto wangu pia, sina cha kumwambia chochote, kwa sababu kila mtu pia ana namna anachukulia vitu, Kwa sababu yeye anazidi kukua, naamini kuna mengi atakutana nayo, mazuri na mabaya. Kwa hiyo aweze kuchambua tu vizuri vitu, lakini sina chochote kikubwa cha kuweza kumwambia.
Ndio hivyo sasa, amemshauri mtoto wake. Kwa hiyo
Kwamba na yeye atakuwa ni mama na yeye atakuwa
mama mkwe wetu.
Mama mkwe ametoa ushauri kwamba kwa kuwa nini mama atakuwa atayaona. Unaelewa eh? Lakini kwa nilivyomuelewa kifupi ni kwamba hakusema kwamba Kajala sio role model wake kwa maana mbaya. Ni kweli maana nzuri kwamba ni kweli sio role model wangu, kwa maana kwamba huwa simwangalie yeye kwenye kujifunza vitu vyangu.
Alikuwa na maana nzuri. Sure.
Yeye ana role model zake wengine. Umenielewa eh? But seems like Paula alicatch. Haujifunzi kitu kwa mamangu. Who are you? Who are you?
Kivipi?
Kivipi yani?
Jose. E bana, live kutoka Mikocheni Dar es Salaam, Planet Bongo ndo hii, time ya off air ndo hii hapa. Niwakumbusha shikaji zangu kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya masafa.